Mama, hii Simba pia ni yako.
Watu wanavuruga
Leo ingilia hilo swala babangu.
Simba ni yako pia mama.
Mo Dewji, Mo Dewji na kuomba mwanana na mheshimiwa,
Hii information iishe,
hiyo transformation kamilisha, tunaumia wana Simba.
ifike mwisho. Makonda, tusikilize Makonda, pambana na pia kwenye hii timu una uchungu nayo.
waziri wa michezo, waziri wa michezo
Mama tuokoe, mama tuokoe katika hili janga.
tunaumia.
Na katika kuingia hiyo transformation, pande zote mbili zilikaa, ya upande wa wanachama na upande wa Mo Dewji mwenyewe, na tukakubaliana kwa asilimia 49 amiliki Mo na asilimia 51 iwe upande wa wanachama. Baada ya hiyo mkutano mkuu kukubaliana hilo, tulikubaliana pia, hiyo ni muhimu sana, tulikubaliana pia kwamba mchakato wa kuwasajili wanachama wapya isimame. Narudia tena, mchakato wa kusajili wanachama wapya isimame. Pande zote mbili walikubaliana. Na katika kumbukumbu yangu, Mwinyi Kaduguda aliteuliwa kuwahabarisha na kuwaelimisha wanasimba Tanzania nzima, na hiyo kazi alifanya kwa utukutu na watu wakamwelewa. Wakamwelewa nani? Mwinyi Kaduguda, kuhusu huo mchakato ambao tunaenda nao. Baada ya hapo tukasema sasa tufanye mchakato wa hiyo transformation ikamilike. Leo nasikitika sana na inanihuzunisha sana kama mwanachama wa Simba kwamba leo miaka 9 transformation haijakamilika. Je, inakwamishwa na nani? Nani anahusika katika hiyo transformation kutokamilika? Kwa sababu mwekezaji kila wakati, nakumbuka hapo juzi kati, wacha hiyo juzi alichoongea, alikuwa anaulizia kwamba je, hiyo mchakato umefikia wapi? Kwa sababu unajua transformation ikikamilika, ye anaweka hela zake, yeye ana uwezo wa kuchukua loni benki, lakini baada ya hiyo transformation haijakamilika miaka 9, bado yeye anaiwekeza Simba kama mwanachama na mshabiki, kwa sababu ana mapenzi na Simba yake. Leo ametamka wazi, alijitokeza kwamba ameinvest bilioni 87, lakini watu wakasema anadai. Hajasema kwamba anadai, amesema kwamba ametumia bilioni 87. Sasa hao machawa wasipotoshe wana Simba. Leo tunaongea, tunawaambia wana Simba ule ukweli. Baada ya hapo juzi yakabuka tena, na kabla ya juzi kuna wakati mwenyekiti Mangungu aliulizwa, nie wote wanasimba ni mashahidi, kwamba aliulizwa kwamba je, kwa nini usajili wanachama wapya? Jibu alilolitoa kwamba mchakato wa transformation haijakamilika, ndio maana hatusajili wanachama wapya, kwa kauli yake mwenyewe. Sasa juzi amekuwa kigeugeu, huyu Mangungu ni kigeugeu. Juzi anaita press yeye na Magori, wanakaa wawili, Wanasema kwamba sisi tunasajili wanachama wapya. Sasa nyie mnasajili wanachama wapya kwa vigezo gani? Ni au ni viongozi wakubwa? Huyu Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama, lakini anaongea pumba tupu. Anasema tunasajili wanachama wapya kwa vigezo gani? Je, transformation imekamilika? Transformation, mimi leo namuuliza Mangungu, transformation imekamilika? Nataka kusajili wanachama wapya? Alafu cha ajabu huyu Magori naye anajitokeza, ambaye ni mwenyekiti upande wa Mo. Tajiri mwekezaji hana habari mpaka katwiti kwamba transformation imeisha. Ina maana Magori, wewe umekuja kama wewe bila kushauriana na bosi wako? Ni jibu, unataka jibu kwako. Ina maana hapo maelewano hamna, niye viongozi hamuelewani. Kwa hiyo mimi tunachotaka sisi wanachama, yani nalitilia mkazo sana, na wanasimba jamani, nieleweni, bila kukamilika transformation usajili wa wanachama usiwepo. Transformation ni kitu muhimu. Kwa nini mnakwamisha? Na unajua waandishi, niweke wazi, transformation wanaokwamisha ni upande wa sisi wanachama, ambaye ni mwenyekiti Mangungu huyu ndio anakwamisha transformation kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kwa sababu wanajua fika kwamba transformation ikikamilika mambo yao hayataenda. Niweke wazi, kwa nini mnakwamisha transformation? Kwa nini kama mnasema labda serikali inakwamisha, kwa nini hamtupi marejesho? Kwa nini hamtupi marejesho kwamba serikali inakwamisha? Kwa nini mmekaa kimya? Kwa nini mnakaa kimya? Kwa nini mnafunga, mnashona midomo yenu? Kama niye wa kweli na kweli kwamba niye mnataka transformation ikamilike, kwa nini mmeshona midomo yenu? Msitueleze sisi wanachama. Kwa hiyo acheni kupotosha wanasimba, acheni, acheni mchezo wenu mchafu huo, kamilisheni transformation. Tunataka transformation ikamilike. Leo mimi nasimama na nimwinukia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama angu, niko chini ya miguu yako leo.
Hata
Wote tusimame.
mama tunakuomba.
Tuna huzuni sana mama, tunateseka.
Mama, mama. Mama, mama. Hii Simba pia ni yako.
Watu wanavuruga
Leo ingilia hilo swala mamangu.
Hii Simba ni yako pia mama.
Mo Dewji, Mo Dewji nakuomba mwanana na mheshimiwa,
Hii information iishe.
hiyo transformation kamilisha.
Ifike mwisho.
Tunaumia wana Simba.
Makonda, tusikilize Makonda, pambana.
waziri wa michezo, waziri wa michezo,
Na pia kwenye hii timu una uchungu nayo.
Mama tuokoe, mama tuokoe katika hili janga.
tunaumia.
Hili janga limekuwa kubwa, kila mtu anaongea la kwake,
Sio mpaka sisi tunaanza kutafuta mabomu mama. Hebu ndio hatutaki na sisi jamani, hatutaki kufa.
tunaongea kwa uchungu sana leo.
Mimi nalia jamani, mimi nalia jamani.
Mama tusaidie mama.
Mama ingilia, baba ingilia, mama
Saidie.
Hii Simba mama pia ipo
Viongozi
Mo Dewji nakuomba, nakuomba
Tanzania.
wanayumbisha, alafu anasingizia Mo Dewji.
Mo Dewji kana mama, maliza huo mchakato mama, umalize.
Uishe mama, tunakuomba mama. Mama Samia tunakuomba.
Viongozi wa Simba wanayumbisha uwekezaji, alafu anasingizia Dewji ndio anakwamisha.
Kwani inatumiza, tunahuzunishwa.
Waongo. Tunaomba serikali mtusaidie, serikali mtusaidie ili kuacha hawa wapigaji wanaotaka kuzungusha zungusha uwekezaji, alafu huko anasema oh, Mwekezaji anakwamisha, mwekezaji anautaka leo kesho huu uwekezaji, ila wao mara leo wameleta hili, mara leo wameleta hili, mara leo hazina moja na sauti, wanaacha makubaliano wanayofanya kwenye makaratasi.
Hao wanaokwamisha wasifanikiwe kwa kauli ya mama.
Huu ni uhuni tu. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utusaidie kwenye hili,
Mimi leo
Tunakuomba
tunakuomba mama, tunakuomba. Kingine namwomba sana mwekezaji wetu Mo,
au mstahimilivu
namwomba sana. Unajua kuna lugha zinatumika pia, wengine wanasema kwa vile we Muhindi unamtetea Muhindi mwenzako.
kumchafua
Siko hivyo. Mimi leo na hapa na leo ni siku ya Ijumaa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu wangu sipati hata senti 5 kwa Mo mimi, na
nyonge nyongeni
kweli.
sitaki. Mimi niko kwa ajili ya kutetea nembo ya Simba.
Hata mimi pia sipewi hela.
Sisi tutatetea nembo ya Simba. Kwa hiyo Mo kama atakosea nitamsema pia, lakini kwa hilo Mo hajakosea.
wao wanakosea,
Niye ndio sisi wanachama, upande wa wanachama, mwenyekiti ndio unakwamisha mchakato.
anafanya uhuni
Tuwe wa kweli, wana Simba wajue hilo. Sisi tutaongea ukweli, hatutamwogopa mtu. Leo mimi namshauri mwekezaji wangu, nampa ushauri mwingine. Huo ushauri wa kwanza ulikuwa kwamba aonane na mama mwenyewe. Mimi na imani mama atalimaliza hilo. Kingine nachomwomba Mo kwamba waondoe Friends of Simba,
asiwaweke ni wale wale.
achana nao watu. Huyu Magori muondoe, aondoke.
Tumeona anapomzunguka, tumeona anapomzunguka,
Huyu wanamzunguka huyu mtajiri. Hatuwataki sisi Friends of Simba. Waweke watu wengine kwenye nani yako, kabineti yako, lakini sio Friends of Simba. Hatuwataki hao, ndio wanakuharibia, hao ndio wanakuhujumu. Kwa hiyo naomba sana kwa Mo hilo pia kwamba achane na Friends of Simba.
aweke watu wake kabisa kwa
Akachukua hata wazungu.
Sisi tunataka watu ambao wana uchungu na Simba, wana uchungu na Simba. Tunataka wawe katika Simba ambao wanaipigania nembo ya Simba, sio watu wanafiki hao. Watu wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Tumechoka sisi. Mwisho tu nimwombe Mheshimiwa Rais, tumekuomba sisi wote na tunakuomba tena Mheshimiwa, tunakuomba tena Mheshimiwa kwamba limalize hilo.
Na tena mama. Liishe. Liishe mama.
tusaidie
Sisi pia tunataka furaha hii. Miaka minne tumeikosa, huu wa tano. Mama, tuna sisi Simba tunataka furaha yetu irudi. Kwa nini tunafanyiwa hivi mama?
Mohamed Mo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mo kwa furaha yote tunayoipata hapa kwa sababu ya Mo. Hao wanaoitaka Simba walikuwa wako wapi wakati Simba ilikuwa inacheza bakuli tangu 2011? Mbona hawakuitaka Simba? Wameitaka leo, nyumba ishaezekwa, wanataka kuja kula sasa. Tunasema hatutakubali, hatutakubali. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, sawa, tunakuomba Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, tusaidie kwenye hili. Wana Simba tunateseka na wauni hawa Friends of Simba wakishirikiana na mwenyekiti, anavuruga vuruga hii, anavuruga hii, alafu akisingizia kwamba Mo Dewji anavuruga uwekezaji. Ni uongo, hilo ni uongo. Mo hana shida, Mo hana shida, wenye shida ni wao, wanakwamisha hili kwa sababu wao wanapiga.
Na hiyo tunachoongea na imani kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa ametuona na ametuelewa na atalitekeleza.
Simba wamegeuza kama sehemu kuchuma,
Mama ni msikivu.
Asanteni.
Tunajua mama wewe ni msikivu. Kwa hiyo tunakuomba na sisi watu wa Simba tunataka furaha. Tumechoka.
Tunateseka, tunateseka.
Tumechoka na matatizo haya. Tunapigwa mara sita mfululizo. Mama tunachoka. Na Simba sio timu ya kupigwa mara sita mfululizo na Yanga.
watu wakichukua kuturumbisha rumbisha.
Sasa kuna watu wanaiumbisha hii timu. Tunakuomba mama, tuko chini ya miguu yako.
Na kuna wengine Na kuna wengine ambao wako katika Tanzania Influencers ambao admin wake ni huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa. Leo amekuwa kama mwenyekiti wa Tanzania Influencers, aondolewe pale, hastahili.
Tapeli.
Mtapeli mkubwa huyu. Leo wanaenda Dodoma. Mimi nasema nawatumia ujumbe kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma ambao alienda kuonana naye waziri wa michezo, makamu wake, kwamba waheshimiwa, huyu ni mtapeli, huyu ni mtapeli, huyu ndo anaisambaratisha Simba, hao ni wanafiki.
Wizara ya Michezo, hela hizo zipelekwe kwenye academy, waache kutoa elimu, waache kutoa elimu,
Na mwisho, mimi namwomba mheshimiwa mwekezaji wetu Mo, hao watu udili nao usiwaachie.
wazipeleke kwenye academy.